Not that the Sonko amegeuka. Amesema hakusema, hakuambia askari yoyote ashoot. Akasema yeye hana mamlaka ya kupea askari yoyote order. Na akasema watu wanamwekelea maneno ambazo yeye hakusema. Hakuna mahali alisikika akisema shoot to kill. Na I think huu msee neither wakati alikuwa anasema kwa sober, sahii anasema akiwa mlevi, ama alikuwa mlevi wakati ule, sahii ndio anasema akiwa sober. Lakini sana sana kuna uwezekano wakati ule alikuwa amekunywa ndio aweze kupanga goons. Sahii juu ako sober amekuta kumbe alikosea. Akumbuka kumbe yeye ni roho ya mwenye ana akili mzuri. Na juu mlevi ndio anasemanga ukweli. Sasa tunabidi tuamini ile story yenye alisema wakati ule. Ile story ya akapea makarao ati ukipatikana karibu na karao tu akiangalia aone akona kama ridhe 30 hivi, abangaize nazo abakishe kama tatu za kujilinda. Now this is a story tunataka tujiulize. Juu sasa amesema hii story si yake, yeye hakusema. Number 2, tuliona akienda kuassess venye vitu ziliharibiwa. Na juu Kipchumba, wewe ndio ulikuwa na serikali yenu, nyinyi ndio mlikuwa mmehire goons, ndio wakuja wa destroy tau, waibie watu, yeah? Wachome mali za watu, na ulienda kuassess hizi vitu zenye zimeharibika. Ni criteria gani ama ni mpango gani mko nao wa kulipa wasi? Because it will be better juu nyinyi ndio mlifacilitate your routing, tuone mnalipa wasi. Gava must pay. Na kila mtu sasa tunafaa tuanzishe hashtag gava must pay watu wenye vitu zao zilirutiwa. Juu Meru hospitali alimarch na protesters vizuri, wakatembea hivi, hakuna kitu iliharibiwa. So kama makarao wa Kanairo pia na wana mahali kwingine ambapo kulikuwa na routing, hawakwenda kupiga watu tear gas, walijumuika na watu wakatembea venye ule OCPD alifanya. Niko sure 100% hakuna kitu ingerutiwa, lakini kwa sababu mlikuwa na criteria ambao mlikuwa mmepanga na mlikuwa mnataka kuchokoza wananchi so that ndio mpo magoons wenu wapate nafasi ya kwenda kuroot. Nataka niwaambie hivi, za mwizi ni 40, zenu 40 zimefika. Na unajua hii ni Kenya, evidence inakam kukam, evidence inakam kukam. Yeah, venye mlikuwa mnaiba vitu mkiweka kwa maroli ya polisi. Yeah, hata last time tuliona karao na laptop na mkatuambia ati ilikuwa ni yaani mnajua mnatubebaga ufala. Ati ilikuwa ni exhibit, ilikuwa exhibit ya duka gani? Ilikuwa exhibit ya duka gani? Wacheni kutubeba ufala. Sasa lazima mulipe wananchi mali zao zilizoharibiwa. Gava lazima ilipe mali za wananchi ambazo ziliibiwa. Kama kuna duka ilivunjwa, kuna kitu iliibiwa, gava lazima mulipe hizo vitu. Na hii Ruto lazima ulipe. Si ati kila kitu Gachagua, ati sijui kuke nini ki Gachagua. Kwani nyinyi mkifukuza Gachagua kwa serikali hamkuwa mnajua nini mnafanya? So that ndio sasa hii mnatuambia kila kitu Gachagua. Sasa sisi tunasema lazima mulipe ile mali ilirutiwa.